Halo. Eh, vipi? Sisi tunashukuru Mungu wazima, sijui wewe. Ah, mtoto wa jambo kalala. Tumekumisi pia kwa kweli. Unakuja lini? Maana mwanangu kukumisi. Nashukuru kusikia hivyo. Yaani ushaanza maneno yako. Yaani wewe ukiongea simu lazima uharibu. Hamna siku ambayo unaongea vizuri. Kuna muda mwingine na unanipa furaha baada maneno yako. Yaani una maneno fulani ile yaani ya ugomvi ugomvi, yaani nashindwa hata kuelewa. Nakuwaga na amani sana. Yaani simu yako haikeri wala haichoshi. Mm. Tumekumisi pia. Niambie. Eh, kwa nini usiwe nalo? Eh. Mhm. Mhm. Ilikuwaje? Achana naye. Mm. Kwa kweli jamani, lakini kunifurahisha ndio una mauzi. Ah, nawe pia. Ah, nashukuru. Baadaye maana ukianza umaliziki baadaye nakupigia. Hapo.
Mke wangu, unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na baba watoto wangu.
Na kwa staili hiyo?
Kwani kuna ubaya mimi kuongea naye?
Hakuna ubaya mke wangu. Hebu jaribu kuongea lakini usije ukavuka mipaka. Yaani usije ukavuka mipaka kabisa.
Wewe tena ushaanza. Yaani mama muda mwingine mimi kuolewa katika hizi ndoa hizi za nani hizi mimi sipendi. Hivyo hivyo. Mimi tunaongea na baba watoto wangu, tunaongea tu kikawaida, anamsalimia mwanawe. Imekuwa tatizo mwanangu.
Ah, sawa, mimi sijakukatalia. Ila sio kwa staili hiyo. Mimi unanikosea mke wangu.
Sasa wewe unataka niongeaje? Tunaongea kama kawaida tu tunavyoongea watu wengine. Tunaongea kawaida jamani, kitu gani ambacho kilichobadilika hapa? Tumeongea kikubwa kibaya. Mungu mpaka wewe ukaona mashaka na mimi. Yaani wewe afu wewe kwa nini unamchukia sana mwanangu?
Ah, mimi simchukii huyo mtoto. Yaani kama ni laiti ningekuwa namchukia mtoto wako, mimi nisingekubali kukaa naye hapo. Eh? Mimi unanikosea. Sio kwa uongeaji huo mke wangu. Unajua kabisa ninachoongea, ninachomaanisha unakijua kabisa, lakini unataka kubadilisha mada. Kwa nini?
Maana yeye sio kubadilisha mada. Maana yeye kitu kidogo tu, hivi kitu kidogo hivi. Basi mtoto mimi nitamchukua nitaenda kumpeleka kwao. Maana ili mradi wewe ukae kwa amani na mimi nikae kwa amani. Kwa sababu mimi atavyokuwa hapo mtoto na yeye ndo simu ndo nitaongea naye huyu.
Mke wangu. Mimi sijafikia huko. Nimekuelekeza tu ongea, lakini usije ukavuka mipaka. Mimi naye na moyo.
Basi sawa, nimekuelewa. Mambo yasiwe mengi. Maana saa hizi ndo kwanza kumekucha. Tupange ambayo yanatubidi sisi, tunaweza kulumbana lumbana. Kikubwa tu nishakuelewa, tuachane na mambo hayo, tufanye mambo yetu mengine. Tunafanya maana hapa njaa inaanza kuuma.
Sawa. Hela ipo pale pale mezani.
Ah, mke wangu apendeke. Naona umetulia. Wewe nichukue kwanza kiti. Naona umetulia. Sasa hizi tena. Mke wangu sina kusalimia.
Sawa.
Ila mke wangu, mimi nimeongea vile sio kwa ubaya. Na sina nia mbaya kabisa na wala simchukii mtoto wako. Laiti kama ningekuwa namchukia mtoto wako nisingeweza kukubali akae hapa. Lakini hebu angalia kwanza. Fikiria, mbona nimemkubali akae hapa? Ila mke wangu nimeongea vile kwa kukukumbusha tu. Hebu jaribu kujua wajibu wako. Na tena usivuke mipaka. Mimi nakupenda sana wewe pamoja na mtoto wako. Lakini mwenzangu nashindwa kukuelewa. Unavyoongea unavuka mipaka. Kwa nini mke wangu?
Jamani, wewe mwanaume una nini lakini? Yaani mtu akikwambia yuko sawa basi umwache. Wewe fanya mambo yako, ushanisalimia na nishakusikia. Nenda ndani kafanye mambo yako mengine na mimi niache nikiwa na mambo yangu. Kila mtu afanye mambo yake. Nimekaa hapa na mawazo yangu, niache na mawazo yangu. Kila unashikilia tu, unataka nikujibu nini? Sijisikii kuongea na mtu yoyote. Niache kwanza.
Basi mimi nashukuru. Ila nakuahidi tu kama nitakuwa nimekukosea, kumlazi, naomba unisamehe. Apendeke. Unachokifanya sicho kizuri. Mimi nipo ndani.
Haya sio kizuri. Ni ndevu hapa mistiri waya. Ushege. Ndio hivyo. Kama nilivyokuambia.
Lakini damamu, mambo mengine unazidisha. Mfanya punguza basi kidogo dadangu. Umekuwa spidi. Mtu kiasi anaumia kiasi hicho jamani. Eh? Yule mume wako dadangu, mume wako wa ndoa. Hebu punguza basi, mpunguzie na yeye ana moyo.
Mimi naongea naye kikawaida tu. Hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea kibaya zaidi ya kwake yeye na kwangu mimi. Tunaongea tu kuhusu la mtoto. Sema yeye tu mwanaume tu ana pressure yake na wasiwasi.
Hata ingekuwa mimi pressure lazima, shoga yangu. Hata ingekuwa mimi pressure lazima. Lakini wewe ni mke wake, lazima akuonee wivu. Na wewe tena unavyojilegeza mamangu. Si kitu gani kitu gani?
Yule achana na yule tu ana mawivu tu. Ana yaani amewivu mpaka ana wivu mpaka anapitiliza. Kwa hiyo muda mwingine vitu vya kawaida tu anavichukulia vile vikubwa. Yaani mpaka muda mwingine mtu unajuta kwa nini yani nimeolewa katika ndoa kama hizi. Hata usiwe na wasiwasi, ni hakuna kitu chochote ambacho tunachokifanya zaidi ya mtoto tu basi. Ila tu yeye tu mawivu yake na anataka kujiweka roho juu, kujitia pressure bure asiokuwa nayo. Mimi nashindwa hata kujisia kufanya ndugu yangu. Ila nitapunguza.
Maana ninavyomjua yule baba kwa mawivu yake na mapresha yake, maana mkuta kaganda. Basi mwambie kama alikuwa anapiga simu kwa siku mara 4, basi angalau apige mara 2. Asubuhi amsalimie mtoto wake, jioni amsalimie mtoto wake, na ndio sio kila wakati tena kikaa umekula, umeenda chooni, umefanyaje fanyaje. Lazima baba watu utakuja kuniulia mtu wewe.
Naongea kikawaida tu kujilegeza jamani. Basi kwa hiyo mimi siongee na simu kuanzia sasa hivi, nisiwasiliane naye. Ndio inaweza kuwa tatizo mbele. Lakini kama ananipigia simu lazima niongee naye.
Hiyo haiwezekani. Usonge naye kabisa, hiyo itakuwa haiwezekani kwa sababu umezaa naye, sio una mtoto naye. Wewe tena wewe furahi.
Yaani pagumu ya.
Sasa Apendeki, mbona nashindwa kuelewa? Jana tu tumeonana. Eh? Nimekupa kila kitu. Eh? Sasa leo unaniambia kuna matatizo, kuna shida, kuna nini? Haya, shida gani unataka kuniambia?
Balu bwana. Nimekupigia simu mtoto jana usiku alikuwa na chemko homa. Kwa hiyo hapa nimetaka tuonane ili mradi tupeleke hospitali. Sasa kitu gani ambacho wewe unachoona cha ajabu hapo?
Kwani jana si nimekupa hela? Kwa nini ulishindwa kumchukua na kumpeleka hospitali? Alafu akaniambia tu bwana mtoto anaumwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mpaka tuonane.
Hela ndio umenipa. Na wewe mwenyewe pia unahitajika wewe kama mzazi, wote wazazi watupu. Kwa sisi tukikutana tukimpeleka wote mtoto hospitali kuna ubaya? Au kuna tatizo hapo?
Jamani nyie huyu baba nyie.
Unajua hii hali ipo siku italeta matatizo. Kwa sababu hata kama mimi ningekuwa mwanaume siwezi kuvumilia vitu kama hivi. Hivi kwa mfano mume wako anatukuta tumekaa hapa, alafu unamwambia wewe nimekuja kumwambia mtoto alikuwa anachemka. Kweli anaweza akatuelewa?
Baba lu bwana wewe. Kwa mume wangu yeye asichokijua kitu gani? Akitukuta hapa jua yule kakaa na mtoto mwenzake. Kawaida tu. Wewe ni pressure zako, tukua na amani, hana shida yule.
Wewe pendeki bwana na matatizo bwana. Kweli nakwambia. Wewe hili swala unalichukulia kawaida, ila hili swala hili sio kawaida hili. Mke wa mtu sumu ujue.
Kwani Baru kuna tatizo gani yani kuonana mimi na wewe hapa? Kupanga mipango ya mtoto. Alafu tukiongea mimi na wewe mambo ya kushirikisha mume wangu sitaki. Tukae tupange mipango yetu, mtoto wetu na yanakuaje, tunafanya vipi, tunapanga vipi. Lakini sio nakaa mimi na wewe namtaja mume wangu. Mume wangu ni mume wangu, wewe baba watoto wangu. Kwa hiyo elewe hivyo. Mimi ndo nishakwambia nitaka kwa na wewe kuambia swala la mtoto tushamalizana ndio hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki tena yetu tuanze tena yetu vitu vingine sitaki kuongea naye katika simu. Nishaona naye nishalizika, kwa hiyo ndio hivyo. Mimi naondoka zangu.
Yaani kanisumbua huko, anitoa mguu mkuku kuniambia kwamba kuna matatizo, kuna matatizo, matatizo yenyewe anakuja ananiambia vitu kama hivi.
Mimi ndoa imenishindwa. Bora dai talaka yangu. Nikajipumzikia huko mbele ya safari.
Shoga yangu mimi nakusapoti. Mwanaume kila siku gugu, mwanaume kila siku kuongelea wewe, wivu wivu na wewe, kitu cha maana chenyewe sikioni shoga yangu. Kama unaondoka ondoka tu.
Mimi kwanza hapo sikushauri chochote. Eti ukaachana na mume wako kisa nini? Ukadai talaka. Nje huko jua linavyowaka ndugu yangu, hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, alafu unadai talaka kweli? Mimi mwenzangu swala la talaka sikushauri.
Ngoja nikwambie.
Sikushauri kabisa.
Wewe naye unanishauri mimi kuhusu ndoa? Bibi samahani, sikiza nikwambie. Kama kuachika narudi nyumbani, nyumbani ninapo. Kwani alivunua alinikuta wapi? Alinikuta polini, utajua mti, kanitoa nyumbani na nitarudi nyumbani kwetu. Siwezi kukaa nikaona mimi karaha ya ndoa au nikaona kero nikakaa nikavumilia tu ndoa ndoa. Mama, hii ndoa imeuvumilivu umenishinda. Mwanaume kila siku mara huyu yeye wivu mtindo mmoja, yani mtu huna hata amani. Bora tu niwe single ni enjoy. Kujisemea lani lava lava.
Mimi ndugu yangu, ninachokushauri usidai talaka. Nje jua linawaka ndugu yangu, utakuja kuniambia, utakuja kunishika mkono, utasema kweli ulioongea ni ya kweli.
Wewe kungwi, mbona mpaka leo upo nyumbani? Eh? Hapo ulipo huna mume, huna hata mtoto yule wa kusingizia kusema wa nje ya ndoa, huna. Eh? Wewe lini utaolewa na wewe utatulia kwako? Ili na wewe tukija kukushauri uache kusikiliza ushauri wetu.
Hata kama mimi sijaolewa, lakini udada simshauri ushauri mbaya, nampa ushauri mzuri tu. Dadangu, kaa kwenye ndoa yako, tulia, jua linawaka uko nje hatari. Sisi wenyewe tuko nje tunatamani tuingie ndani.
Shoga yangu, alafu unavyosema mwenzako unamuita dada. Haya dada huyo, dada huyo, dada kivipi yani? Eh? Mbona unataka kumzesha mwenzako? Unataka kuniambia hapa akiacha sasa hivi hawezi kupata mume? Wewe dada, kama una nuksi ni wewe. Una nyota ya punda ni wewe. Usiingize na wenzako. Kujiona wewe hujaolewa hujapata bahati mpaka leo, usiweke kila mwenzako ndio ipo hivyo. Sawa dadangu.
Basi nikwambie tu, bora la msingi upambanie na wewe upate ndoa yako. Nitakuona mtu wa maana na nitakuona mshauri mzuri. Yaani bora ujishaurishe mwenyewe na upambane bado upate ndoa uwe katika uwe kwako saizi. Wewe unaonaje umri uliofikia huo? Sio kukaa kwenu.
Yeye ana ukubwa gani? Ana ukubwa gani huyu kusema akiachika hapa hawezi kupata mtu mwingine akamuoa?
Waamkia maza.
Baba mwanangu, mambo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Nenda kacheze huko. Nenda kwa Manywele. Na nyie. Naona hapa ushauri mzuri hamuna, maongezi mazuri hamuna. La msingi nendokeni nyumbani kwenu sasa hivi nataka jua kali hili, ugali sina. Halo. Mambo. Samahani, mpe mwenye simu niongee naye.
Unajua unanichosha sana we dada. Kweli kabisa unanichosha kwa sababu humu ndani kila nikikaa kila sekunde ni simu yako wewe tu unaimsumbua mme wangu. Kwa nini?
Mpe mwenye simu niongee naye. Dada, unapokea simu ya kwako?
Naongea ndio, leo nimeamua nipokee kwa sababu mimi na mume wangu ni mwili mmoja. Sawa?
Nisikize nikwambie. Nimempigia simu mimi Mama Lu, nimempigia simu Baba Lu, nataka niongee na Baba Lu. Sasa wewe mpe simu yake niongee naye, nikwambie niongee naye, nataka niongee naye kitu gani?
Kuza hiyo meza dunia shoga yangu. Huyo mtoto mmoja ndio unataka utuge eka eka. Watu tusikae tukatulia tukala laya ndoa yetu kisa wewe na mtoto wako mmoja. Sasa kwa taarifa yako, kama wewe umemzalia mmoja, mimi namzalia dazeni, upo? Na ndo naanza mchezo. Kwa hiyo mtoto wako mmoja usitake kutusumbua, usitake kutupa eka eka, upo? Huyo kama waniongeza tu kwangu. Ufala mwenyewe mshenzi mkubwa. Wewe unanitukana kwenye himaya yangu, unanitukana wewe kama nani unanitukana eh? Kwenye ubora wangu unanitukana wewe kama nani? Yaani mume wangu mimi, simu ya mume wangu na matusi unipe wewe kama nani? Sasa kama mwanamke unajiamini sana, unajielewa, mbebe wewe mtoto wako, njoo naye hapa nyumbani, alafu nikuonyeshe kazi. Ndio utajua kama mimi ni mke halali au danga kama wewe.
Na wewe acha kuchukua simu za watu, simu ambayo haikuhusu wewe unachukua simu, nimekupigia wewe, simu ya kwako. Subiri simu yako ite ndio chukue simu yako. Dada, nisikize nikwambie kwa makini. Mimi ndo Mama Lu na mimi mzazi mwenzangu. Nimempigia simu ili mradi niongee naye, tupange mipango ya mtoto. Sasa kwa hiyo unapokea simu wewe kama nani? Na unaweza kutoa matusi ili iweje? Nisikize nikwambie, mjinga mwenyewe na mimi ndo mwanamke ambaye nilompa heshima. Wewe umemtolea kitu gani? Nikwambie, kama mwanamke kweli umetimia, na wewe zaa kama nilivyozaa mimi, na wewe mpatie mtoto alafu uone la ya kumpigia simu bwana mkubwa kama huyo, la ya kuongea naye. Sasa bibi wewe haikuhusu.
Ungekuwa wife material ungeachika. Ungekuwa wife material ungekuwa unakaa sasa hivi unamtumia mtoto, unapiga simu unaomba hela. Eti tukae tupange. Wewe utapanga nini na mume wangu?
Huyo baba watoto wangu na nampigia simu masaa 24, na wewe uwezo wa kunikataza mimi nisimpigie simu na uwezo wa kunikomesha mimi eti mimi nisimpigie simu, una uwezo huo na una ujasiri huo.
Kwa sababu nimekuchoka shoga yangu. Mpaka naongea sasa hivi nimekuchoka. Usiku wa manane unapiga simu, asubuhi unapiga simu, kila muda unapiga simu. Wewe ni mwanamke gani? Au mimi nina moyo gani ambao naweza nikavumilia wewe muda wote unampigia mume wangu mimi simu? Wewe ndo una muda sana wa kuongea na mume wangu au?
Wewe acha ufala wewe, nisikize nikwambie. Huyo hapa ni break. Kama Kigoma mwisho wa reli hapa, atazunguka kote, lazima atarudi hapa kwa Mama Lu mwenyewe. OG. Kama unajidanganya hapa Aluki, Baba Lu muda wote nikimhitaji anakuja kwa wakati.
Bwana kashaoa. Tafuta chaka shoga yangu, upo? Na huyo mtoto niletee uone kasija kulelea hajanenepa huyo mtoto anakonda, mtoto unamfubaza huyo na utampa utapia mlo kwa kuombaomba. Nyo. Mwenyewe mwenyewe tena unikome, tena ukome, tena ukome mara kukoma. Mshenzi mkubwa wewe.
Nisikilize basi wewe, tukana, maliza, lopoka. Lakini mimi haunisumbui na wala unishughulishi kwa sababu mimi sina pressure na wewe. Yaani kama mwanamke onesha mwanamke wako. Wewe kama mwanamke kweli zaa kama nilivyozaa mimi. Kama nilivyozaa mimi.
Hii simu ya mume wangu na ndo nimepokea kama ifuatavyo. Na habari nakupa kuanzia leo, koma kupiga hii simu. Una shida yoyote, una tatizo lolote, tuma message, afu utakutana na mwamba huyu hapa. Na nikishakupigia ninakupa na ya kutolea kabisa, afu nakwambia umeipata.
Nyo, yani na siku nyingine usirudie tena kupokea simu ya baba watoto yangu. Na huo mchezo hauhitaji hasira. Tu kaana, sonya, utajua wewe. Mimi hainishtui na wala hainiumi. Habari ndio hiyo.
Nyau wa kike wewe, tena unikome, tena koma kumpigia mume wangu. Koma, huyu tayari wa watu huyu upo. Lione kwanza ovyo mwanamke ndio tena unikome, mshenzi mkubwa wewe.
Hivi leo na kingine mimi hawana akili eh? Mtu nampigia simu baba watoto wangu mimi, yeye ajichukulisha simu ajipokelesha ili iweje? Ana haya yule dada bure. Sasa mimi nitamkomesha. Yeye sasa nikanitukana mimi kwenye simu. Nataka nione naye mimi live. Kama yeye kweli mwanamke kweli katimia chini na juu.
Nataka tuonane live.
Mke wangu, ulikuwa unaongea na nani? Na mbona mlikuwa mnarushana matusi? Tatizo nini?
Nisikize nikwambie mume wangu. Mimi hapa nimekasirika na nimeudhika sana, yani siko sawa kabisa. Nampigia simu barua, nampa mwanamke wake simu, yeye ananitukana. Kanitukana, kanisuuza na hajanipangisha kitu chochote. Hapa nipo ni siko sawa kabisa, kichwa changu kishakorogeka, siko sawa.
Mke wangu, unataka mimi nisemaje? Eh? Kwa nini kila ninachokuambia wewe unanipinga? Kila ninachokuambia unanipinga. Angalia sasa leo imeshakutokea. Unaonekana huko ameshakuchoka. Yaani unawasumbua sumbua, yaani umefika hatua mpaka umevuka mipaka. Eh? Unataka mimi nisemaje lakini? Kipi hapo nakosa? Kila kitu mimi nakununulia wewe na mtoto wako. Sasa tatizo nini? Unawasumbua sumbua kule.
Nisikize nikwambie, mimi hiyo simsumbui, hiyo ni wajibu wake mimi kumpigia simu na kujua hali ya, ilibidi ajue hali tunaishi vipi na mtoto wake na inakuwaje. Yaani wewe kila kitu ndio unanipa. Unanipa mimi kitu kwa wakati na hata mtoto wangu pia unamhudumia vizuri. Ila kuna kitu kingine au huduma nyingine hazipaswi wewe kumhudumia, baba yake mzazi mwenyewe yupo. Kwa nini sasa niwe na kusumbua yeye, niwe na kutesa wakati baba yake mzazi yupo hai? Hana matatizo yote, amekaa tu anakaa. Kwa nini mimi simpigie simu kumwambia hali ya mtoto inakuwaje? Na kwa nini asitume huduma kwa wakati?
Wewe una akili kweli wewe? Una akili katika kichwa chako? Unataka mimi nikwambiaje? Unataka mimi nisemaje? Eh? Mbona kila kitu unachokugea mbona usemi? Mpaka unamsumbua nini? Mtoto anakula shilingi ngapi hapa? Anakula kilo ngapi? Na hizo nguo anazovaa anavaa shilingi ngapi? Mimi nimeshindwa kulipa. Kwa nini unamsumbua sumbua? Au bado unampenda yule? Kama unampenda si useme. Mpumbavu wewe. Unaona nakukalia kimya kila siku, unaona kama mimi chizi eh? Mimi na moyo. Na nyongo inaniuma. Kwa mfano laiti ningekuwa nafanya mimi kwa mwanamke kule ungekuwa unafurahi. Ungekuwa unafurahi. Mbona unashindwa kujibu sasa?
Mimi simpendi kwa sababu nishachana, kama ningekuwa nampenda mpaka sasa hivi ningekuwa niko naye. Mimi simpendi ila kwa sababu tu na mtoto wake na nimezaa naye. Jamani, mimi lazima leo niwasiliane naye na lazima tujuane inakuwaje, tunafanyaje kuhusu swala la mtoto. Lazima nimpigie simu kwa wakati, kwa muda wa aina yoyote anaotaka, lazima nimpigie mimi simu. Sasa mnakaa na vinaambia si unavuka mipaka, si unafanya, mbona mimi niko sawa tu, kuna kitu kile ambacho mimi nilichokiharibu au kuna kitu kile ambacho kinachoendelea. Wewe hauna lolote tu, unaanza vitu vingine tofauti. Sasa na mimi nimetukanwa hapa. Na hii sio umeridhika na umeenjoy sana mimi kwa kutukana kwangu, umefurahi. Sasa mimi bado hawajanikera na hawajanikomesha. Na hakikisha na mimi ile swala siwezi nikatukana hivi kirahisi bila. Yaani naona kabisa mtu ananitukana, siwezi kukubali. Lazima na mimi nitafanya kitu. Walonitukana nitamkomesha. Na nishasema.
Mimi nimekuelewa vizuri. Lakini yule mwanamke wewe mwenyewe unaelewa kwamba ni msumbufu. Sio kwamba mimi nakuwa na issue naye yoyote ile. Yule mwanamke ana matatizo makubwa sana, na ndio maana hata mimi nikashindwa kuwa naye. Sasa wewe usichukulie hasira mpaka ikafikia hatua mimi na wewe tukagombana kwa sababu yake.
Mimi sio kama sikuelewi, mimi nakuelewa mume wangu. Lakini kitu ambacho mimi sikielewi, sijui wewe na yeye huwa mnaongea nini kwenye simu mpaka yeye anapata ujasiri wa kunijibu anavyojisikia yeye. Kwa sababu kama ni mahitaji ya mtoto mimi naona anapewa kwa wakati, lakini simu zake sasa, na still bado wewe unaongea naye tu, yani kama huonyeshi hali kwamba unachukizwa na ile tabia yake. Mimi ananikera kiukweli.
Mke wangu, hili sio swala mimi na wewe kugombana. Yule mwanamke hata mimi pia nashindwa kumuelewa. Kuna muda anapiga simu usiku, kuna muda yani yeye anachotaka yeye kukifanya basi anaona ndio hicho hicho, ngoja nikifanye. Kiukweli mimi mwenyewe inanikera.
Masaa 24 anapiga simu usiku wa manane, asubuhi, mchana, yani muda wote anaojisikia yeye, wakati anajua fika kwamba wewe sasa hivi umeoa. Mbona mimi namheshimu mume wangu, namheshimu kama yule ni mzazi mwenzio, lakini kwa nini yeye mbona aniheshimu mimi? Ananichukulia mimi poa poa tu. Kwa nini? Kuna kauli anaziongea za kishujaa, yani unajua kabisa huyu kuna kitu ameaminishwa mume wangu. Kwani hamna Alternative way yoyote, yani labda ukamchukua yule mtoto tukaishi naye. Sababu mimi uwezo wa kumlea ninao.
Sheria ya serikali inasema huwezi kumchukua mtoto baba mpaka afikishe miaka 5. Haya, leo hii mimi namchukua pale hata miaka 5 hajafika. Hauoni kama mimi nitaonekana mgomvi? Eh? Naomba vumilia mke wangu, haya maswala yataisha, tutamchukua mtoto tutakaa naye. Nielewe mke wangu, mimi sitaki kuona unakasirika. Nataka kuona unakuwa na amani kila wakati.
Mimi nimekuelewa. Ila kikubwa tu mimi nilipokea simu yake kutaka kujua shida yake kubwa nini, na nitaka kujua kwa nini anapiga simu masaa 24. Kwani tatizo huwa linakuwa nini? Kwa sababu kama ni huduma mume wangu, mimi ni shahidi wa hilo, unatoa kwa wakati. Kila anachokitaka anapewa. Sasa hizi mambo mengine yanatoka wapi? Yo, tukae tupange kuhusu mtoto. Kupanga kuhusu mtoto kuhusu nini? Eh? Kiukweli ameniuzi, amenikwaza mzazi mwenzio. Mswahili sana.
Yaani iko vipi mke wangu? Kila mwanadamu ana jinsi alivyoumbwa kwa baba na Mwenyezi Mungu, lakini alivyolelewa kwa baba yake na mama yake. Sasa huwezi jua amelelewa vipi. Mimi sipendi kuona hivyo mke wangu bwana, usiwe hivyo. Tafadhali.
Basi sawa mume wangu. Mimi nimekuelewa. Na kila siku nakuelewa. Kikubwa kwamba mimi aliniuzi tu ndio maana ukaona nimepokea. Na lengo la kupokea mimi simu yake aniambie shida nini. Sababu kama mimi mwanamke naumia sana, mtu mwanamke masaa 24 anapiga simu. Hajui muda gani wa kupiga simu, muda wote anapiga simu. Lakini kupokea tu akaanza kuniambia maneno ambayo mimi nilishindwa kujizuia.
Basi mke wangu, basi tushaongea, ameisha na wewe. Eh?
Sawa.
Mbona tena gubu la Kinyakyusa? Ah,
Sawa, mimi nimekuelewa mume wangu.
namna hiyo bwana. Mtoto wa kike ukiambiwa kidogo unaelewa, unanuna kidogo, unatabasamu kidogo. Labda hiyo bwana. Yaani mwanangu mieyusho sana yule mwanamke. Kiukweli yule mwanamke ananifanya paka najutia kwa nini mimi nimepata mtoto na yeye. Yaani kama leo amemtukana mke wangu, anaongea vitu vya ajabu. Wakati mimi hapa najitahidi sana ili mradi mtoto wangu asiteseke. Huduma zote mimi napeleka, hakuna kitu chochote ambacho yeye anadai.
Hapo usipokuwa naye makini kavuka mipaka. Haiwezekani sijui anakupigia simu, sijui uhudumie mtoto, sijui ongee naye. Kwani yule sikaolewa?
Yule mwanangu mimi na yeye tumeachana. Na sio kuachana tu, mimi nimemwacha kwa talaka 3. Kwa sababu yule mwanamke mjeuri, tabia mbaya zote anazo yeye. Alisikii. Lakini cha ajabu sasa hivi ananipigia simu saa 8 za usiku, mchana, asubuhi, kila wakati. Mtoto amekuwa mtoto wa nani? Mtoto wa taifa.
Asa mume wake alomuoa kweli anashindwa matumizi ya yule mtoto kuyamudu kweli, hadi anafikia hatua ya kukupigia simu. Kwa hiyo nataka uniambie anakupigia kwamba wewe labda utoe hela ya matumizi.
Hamna, yani tuongea na mtoto. Mtoto sio anaumwa. Mtoto sasa hivi anacheka, yani kila wakati ananipa update za mtoto.
Ila huenda labda mliachana mnapendana. Wewe umpende yule?
Ah, wewe tuwezi kurudiana naye. Wewe
Rafiki yangu sasa hapo labda alikuacha bila kutaka au mliachana yeye hajataka. Ndio maana unaona matokeo. Lakini ukitaka tena ndoa hii hapa ambayo upo nao sasa hivi ivunjike, uendelee naye. Kwa sababu hata mke wako hatavumilia. Ni mwanamke gani wa kuvumilia au anapigiwa simu? Yaani simu ya mume wake inaita muda wowote tu. Alafu ni mwanamke anajua kabisa. Hawezi kuvumilia. Kwa hiyo wewe mwite, mkalishe, mueleze moja mbili tatu, bwana mimi sipendi, hata mke wangu pia anachukia. Hapo atakuelewa.
mimi mwanangu nimeelewa ushauri wako. Na kuahidi mimi nitakufanyia kazi.
Na fanya hivyo bwana, maana.
Mimi shoga yangu hapa nilipo ninavyokuambia, yaani hata sijisikii vizuri. Yaani nina mawazo, yaani hapa nilipo roho inaniuma, yaani sijui kama sijui kitu gani sijui.
Mboga yako tena kila siku na wewe kila siku umechanganyikiwa, kila siku umechanganyikiwa. Na wakati maisha ushayapatia sasa hivi, eh? Kila unachokitaka unapata, unataka kitu gani?
Yaani wewe hujui tu, yaani kwanza ungenipa pole kwa kilichonikuta mimi. Yaani mimi Baluu nampigia simu, anapokea simu mwanamke wake kweli.
Eh?
Yaani dada bure wewe. Yaani mimi nimetukanwa. Yaani kanitukana, kanisuuza, kanichamba, hajanibakisha. Hapa nilipo hapa sijui mnajionaje sijui.
Lakini nilikwambia kinachokuja kutokea. Unaona sasa?
We huna kazi ya kufanya Babaru. Unapiga simu mara zote, mama asubuhi, mchana, jioni, kutwa. Una kazi za kufanya, umemshikilia Babaru. Pengine Babaru kwa mwanamke alikopo naye hivyo kampa simu akutukane ili ukome kumfuatilia.
Wewe nisikize nikwambie, mimi Baru simu nitampigia masaa 24 kwa sababu kuna mtoto wake hapa ndani, kuna damu yake, lazima nimpigie simu. Na Babaru mimi ninavyomwamini na tunavyoaminiana, hawezi kuchukua simu akampa mwanamke wake. Itakuwa tu mwanamke wake shobo zake mwenyewe ndio kachukua simu ya Babaru kuongea na mimi. Sasa mimi hajanikomesha na hajanikera. Na hakikisha mimi siwezi nikachukua na hivi kirahisi rahisi. Yaani mimi nitamkomesha yule mwanamke. Yaani kuna kitu nitamfanyia. Ajui kama mimi mwenda azimwe. Hey.
Utamfanya nini ndugu yangu?
Nitajua hapo hapo.
Mimi huyo Babaru alichokufanyia safi sana. Nimeona safi vizuri kwa sababu wewe una mume wako, una maisha yako. Huduma kwa mume wako upate. Umemng'ang'ania yeye Babaru, Babaru nani katika maisha yako? Huyo Babaru kakufanyia makusudi, pengine ana mke wake kaoa, ndio kachukua simu kampa kutukane ili ukome kumfuatilia. Uache nini na maisha yao na wewe kuwa na maisha yako na mume wako. Ehe.
Kwa sasa sikia nikwambie. Mimi ndo nishaamua, nimeamua. Na lazima mimi nitampigia simu na mwanaume na lazima nitafanya kitu. Mimi yani sio kama nimekufuata wewe labda nimekuja kukushtakia, labda nimekuja kukulalamika. Nimekuja kukuhadithia tu kama rafiki yangu, kama ndugu yangu wa karibu, mshauri wangu, labda utanishauri kitu kizuri, kumbe unanishauri upumbavu, kumbe na wewe umefurahia jambo ambalo linatokea mimi, umekaa roho yako imesuzika, mimi naumia, wewe unafurahi. Sasa endelea hivyo hivyo, na mimi niache sasa, sikwambii kitu cha aina yoyote, yani nitalofanya tukio langu, sikwambii kitu chochote.
Hebu acha hizo bwana, hebu tuendelee na mambo mengine.
Yaani wewe haunaga hata ushauri wa kusema kuna ushauri vizuri. Yaani wewe Barua umpendi, sio kwa nini? Yaani kama wewe umpendi wewe, mimi nampenda kwa sababu baba watoto wangu yule Barua. Kwa hata kama ikiwa lazima nikae na mawazo na kuwa na wasiwasi, kwa nini imetokea hivi? Yaani inakuwa nini? Alafu unachukulia tu simple hii, wewe achana naye, wewe unaweza. Yaani mfano kama ndo kumekuwa wewe ndo ushazaa naye yule, ungekosa kumpigia simu, ungekosa kuwa na mawazo.
Kama anacheka kama mazuri hapana.
Yaani udugu wangu, ninachokushauri kabisa, kaza. Ng'ang'ania udugu wangu, usiachie hata mara moja.
Shogangu mimi nilishtuka. Na mimi ni kilichonishtusha mimi kumuona huyu mwanamke anajiamini nini? Masaa 24 anampigia simu mume wangu saa 8 za usiku, asubuhi, yani achagui muda, ajui kama huyu mtu kaoa kisa kazaa. Jamani, kitu gani?
Shoga, unaambiwa akili kichwani mwako. Sawa? Yaani hivyo ulivyoshtuka na uendelee kukamata ile ngao, usio kaning'inizwa miguu juu, kichwa chini udugu. Maana wanawake wa Dar es Salaam wako vizuri kwa tekenya tekenya wanaume za wenzao.
Yule mwanamke nitamnyoosha. Ili kuilinda ndoa yangu lazima nifanye kitu.
Kweli kabisa.
Kwa sababu kama yeye alikuwa anamtaka bwana, kilimtuma nini aondoke? Bwana alikuwa naye masaa 24 anamtaka na mtoto kazalishwa, lakini kalimuona bwana wa nini akaondoka.
Unajua sio wanawake na wewe huwa tunatikisa viberiti kama vimejaa au vipo nusu. Kwa hiyo mwenzenu sio yule alitikisa tu akaona mwanaume tena kajaa.
Hey, cha gesi nimeingia shoga yangu. Huu moto wa gesi huu. Shoga ninakaza.
We kaza, kaza buti mama, ng'ang'ania. Yaani kama ulikuwa unamlegeza kidogo mkanda, saizi ukaze.
Shoga yangu ile nashuka daa tu bwana kaniona kanipenda.
Ndio hapo.
Mtoto wa Kinyakyusa nimetulia ndani. Wa kunitingisha nani?
Shoga yangu kwanza cha kusikitisha tu. Kwani yeye baada ya kuzaa akaona kaza dunia? Kwani hakuna wanawake wengine ambao walishia kuzalishwa na wanaume zao na wanaume zao wameamua waoe wao wanaendelea na maisha yao? Hivi kama mimi hapo ndugu wangu na mimi nimezalishwa nipo nyumbani, ningekuwa na mng'ang'anio yule bwana, tungekuwa wapi?
Tena shoga yangu ninakwambieje? Huyo bwana wake kwangu mimi ashapaki basi.
Ndio.
Yaani na basi lenyewe limeisha mafuta. Kwa hiyo uamuzi ni mie tena mtoto wa Kinyakyusa. Nilipeleke sheli, nilijaze mafuta ndio lifanye safari zake sasa, kama litaenda Buza, kama litaenda wapi. Yaani mimi ndo niliruhusu. Kama yeye mtoto anamshinda, asimletee bwana mtoto afu aone wadada tunavyojua kulea.
Yaani hicho ndo kikubwa. Ameshindwa kumlea, hamlete kwa mama wa kambo. Tena mama utazidi kunawiri, maana saizi unapendeza mpaka tunakusahau watu majirani.
Na nahisi kinachomuumiza roho. Bwana sasa hivi kapata chuma hatari. Mtoto na rangi yangu, mtoto sina rangi mbili.
Ila kikubwa udugu wangu, kwa sababu mwanaume anakusikiliza,
Hilo ndio mshukuru Mungu. Kwa sababu angekuwa upande wa kule anamsikiliza yule mwanamke aliozaa naye, usingekuwa na nguvu. Lakini sasa hivi una nguvu za kutosha za kupambania ndoa yako, kwa sababu mwanaume wako yuko na wewe bega kwa bega. Kwa hiyo ndugu, ng'ang'ania. Kama wewe ulikuwa unamlegeza ule mkanda, saizi ukaze. Saizi ndio muda wa kukaza, kuonesha mahaba.
Na mkwe ananikubali hatari.
Wewe
Napendwa. Ah, napendwa ndugu.
Na macho yako mviringo.
Mashallah. Shoga kwa heri. Utakuja nyumbani.
Udugu maji.
Yaani kiukweli apendeki bwana wewe. Mimi sijaona hata sababu ambayo inakufanya wewe ulalamike. Yaani inawezekana wewe kila wakati unapiga simu tu. Na mara mwisho mimi nilikwambia, mume wako akiona atachukuliaje? Sasa angalia, haijatokea kwa mume wako, imetokea kwa mke wangu. Kiukweli amekasirika sana yani. Na hajapendezwa na hichi kitu. Pia apendeki bwana. Punguza idadi ya kupiga simu. Utaniletea mimi matatizo kwenye ndoa yangu. Lakini hata mimi pia sitaki kukuletea matatizo wewe kwenye ndoa yako. Sawa, tumezaa na tumekubaliana kwamba mtoto wetu tutamlea fresh tu. Na mimi nimekubali na huduma zote nakupa. Basi usinisababishie matatizo kwenye ndoa yangu.
Kwa hiyo Baru, mimi kwa kuniambia eti nisikupigie simu, mimi lazima nikupigie simu. Kuna muda mtoto wako anahitaji kaamka usiku, muda wote nataka niongee na baba kila saa. Baba, kwa nini tusikupigie simu? Kwa hiyo mke wako mwambie atulie, na mimi sitaki kunitukana tukana bila sababu. Mimi sikupigie simu, mimi sio chizi na akili zangu timamu, mbona sijapigia watu wengine simu nimekuja kukupigia wewe? Kwa hiyo mwambie sitaki kutukanwa, sihitaji.
Tatizo lako unapiga simu kila wakati. Yaani hata kama ningekuwa mimi hapa, yaani mimi ndo mwanaume, nisingekubaliana na hicho kitu bwana. Wewe mwenyewe jaribu kuangalia. Wewe angalia mke wangu kila wakati anaona simu yako kila wakati. Unafikiri atanichukuliaje?
Mimi siwezi kukaa kukosa kukupigia simu. Nikikaa kabisa katika simu yangu na kuona labda si tuseme si tusiwasiliane, sijui labda mtu ablock mwenzie. Inaweza kaa tatizo, lakini katika hivi tu simu ziko hewani na simu yangu nasalia na namba yako ipo ya kwanza. Baba Lu, lazima nikupigie simu. Habari ndio hiyo.
Yaani mimi sina imani kama watu wote waliozaa kwenye hayo majumba hayo wanafanyiana kama wewe unavyonifanyia. Yaani wanapigiana simu kila wakati kama wewe unavyonipigia. Mimi sitaki kuamini hivyo.
Usiishi kwa kukariri Balu, kwa sababu wao wanafanya hivyo na sisi tufanye hivyo. Kila mtu na maisha yake. Wao waache ndio maisha yao waliojipangia, wao waishi hivyo, wasipigane simu. Mimi siwezi kukaa kukosa kukupigia simu.
Hii kazi kweli kweli. Na hii kazi sio ndogo. Yaani wewe unachukulia kawaida kabisa. Na mume wako naye anachukulia kawaida kabisa.
Inabidi achukulie hivyo kwa sababu mimi sina, jamani nyinyi binadamu si mkoje. Kwani kuna kibaya gani mimi ninachokifanya? Mbona jambo la kawaida tu, nashangaa wewe unashangaa, mume wangu anashangaa. Mnashindwa kunielewa, mnaniacha njia panda, siwaelewi. Kawaida tu. Kwa sababu hakuna ubaya wowote. Mimi sikupigii simu labda nataka kitu gani? Mtoto wako tu ndio tatizo. Kwa hiyo kama mimi wewe unakelekwa ndio kutoka huko baba ti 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 si eti tutapiga simu naye kila siku nazidi kupiga piga simu. Baba, jishikilie, mimi simu nitakupigia.
Kwa mfalume.
Mwanangu kuwa nikutume wapi kwa mfalme.
Aisee mwanangu, unajua sana kuimba. Patia zawadi sikukuu na kukununulia nguo, na kununulia viatu, na kununulia soksi, na kununulia wigi na wewe upendeze. Haya. Yaani nitakununulia.
Ongea na baba yako.
Shikamoo baba. Sijambo.
Hivi mke wangu, unachokifanya hiko unaona kiko sahihi?
Mume wangu, kwani kuna jambo gani ambayo baya nilofanya mimi mpaka ninasema mimi siko sahihi? Kitu gani? Mbona kawaida tu.
Mke wangu anasema hakuna kitu kibaya ulichokifanya.
Sasa nataka mimi nikiongea na simu nilie au nifanye nini? Ninune?
Apendeki. Unachokifanya hicho sicho kabisa. Mimi naongea ila nakusihi kabisa, naomba usije ukavuka mipaka. Usije ukavuka mipaka, Apendeki. Sijawahi kugombana na wewe, lakini sasa hivi nakuona huo mwenendo wako unaenda sivyo ndivyo.
Hivi mwanaume una matatizo gani kweli? Wewe una nini kichwani kwako? Kwa sababu mimi naongea na simu na baba watoto wangu jambo la kawaida. Na kucheka kawaida. Sasa mimi nisicheke, sina bandama. Labda kaongea neno ambalo kaongea limenifurahisha au mimi nimnunia nina ugomvi naye? Sina ugomvi naye, mimi niko naongea naye katika simu, kafika hapa katika kuongea na mtoto wake kaongea naye. Jamani, kuna kitu gani kibaya mimi nilichokifanya mimi mpaka unaanza unabwatuka, unaanza kuniambia si nini, si kitu gani? Jamani, jamani, badilika kwanza mme wangu. Hayo sio maisha ujue. Mimi nitakuja kushindwa na maisha yako hayo.
Hapana, mimi sijapaniki na mimi sina nia mbaya na mtoto, ila ninachokwambia tu, hebu fata protocol, fata misingi niliyokuelekeza, usije ukavuka mipaka na tusije tukaonana wabaya. Mke wangu, kwa nini unakuwa hivyo?
Ni baba watoto wangu na naongea naye, anataka kuongea na mwanawe, anataka kujua hali ya mwanawe, kuna baya gani mpaka wewe nyongo nyongo, si kitu gani? Kwa hiyo mimi wewe uniamini.
Ila ninachokiongea hapa wewe mwenyewe unakijua sana, tena unakijua vizuri nini namaanisha. Unasema kwamba mimi namchukia mwanao. Mimi simchukii mwanao na wala wewe sikuchukii. Mimi nataka tu wewe ufuate zile sheria, usije ukavuka mipaka.
Nisikize mume wangu, ile mipaka imenywau, mimi nishakuzoea. Mfano wewe tumekaa tumezaa mimi na wewe tuna mtoto, tushaachana. Kwa hiyo mimi nisiongee naye kwenye simu?
Kwa hiyo sasa hivi una majibu sasa hivi.
Baya, usinivuruge bwana, utajua mwenyewe. Yaani shoga yangu, tumbo lako linaunguruma. Hatari.
Yaani wewe acha tu. Unajua tena mwenzako jana nilikuwa nimefunga. Kwa hiyo hapa wewe acha.
Hapa nyumbani kwangu sipaelewi, maisha yamebadilika. Yaani mambo yameenda tofauti, yaani mpaka humu ndani sina raha, sina amani unavyoona katika ndoa yangu mpaka sasa hivi.
Kwa karne hii tuliokuwa nao sisi, hakuna mwanaume ambaye anakuambia eti mimi nataka nikuoe nikae na mwanao nitampenda. Sio kweli. Shoga, usipoangalia yule mtoto utamkosa. Mtoto mwenyewe ndio yule yule mmoja, ndio roho yako, ndio mboni yako ya macho. Utakuja kumkosa mtoto yule ujute.
Wewe kwa hiyo kuniambia mume wangu toka mwanangu ampendi.
Mtoto apendwi yule.
Kumbe ndo maana hapo sasa na yaani sasa hapo nakuunga mkono. Na ndo maana humu ndani mimi nikiongea na simu, babake akinipigia simu anataka kuongea na mwanawe, atake ananuna, nakwambia ana panic. Ongea na nini? Sio kitu gani kitu gani? Nikifanya hivi nakwambia, hey, muda wote kubwata. Kumbe ndo maana tatizo ni hilo. Basi ndugu yangu hapo shanifumbua masikio. Sasa mimi nitamkomesha huyu mwanaume na sitoendelea kuona upumbavu unaendelea humu ndani. Hapa la msingi na la sekondari ni talaka yangu ndio kilichokuwa hapa. Au unaonaje ndugu yangu?
Hivi kwanza nikuulize, huyu mwanaume wako kwani unampenda? Mwanaume haeleweki, yani hata yule mwanaume aliokuacha handsome. Li mwanaume lipo lipo tu mindevu hiyo utafikiri Osama.
Yaani kiukweli nilikuwa nampenda, lakini kwa watu waliofikia sasa hivi amenifika hapa simpende, na zile ndevu zake astiliwaya mama zile na mtu yaani na mambo yake hii muda wote kama jini. Aka mimi mpo simtaki sasa hivi, bora tu nimdai talaka yangu nirudi zangu nyumbani kwetu nikapumzike, sio kwa maisha haya. Mwenzie asipige simu yule, mimi nimezaa naye na mtoto wake, hata kupiga simu kujua hali ya mwanawe. Eti naye akipiga simu babu wetu tena anaanza na paniki, anakasirika. Hivyo tutafika kwa staili hiyo.
Ndio hivyo, kama ulikopo masikio yako umeyafumba, yafumbue leo sasa ujue. Mwanaume yule hakupendi kwanza, sikasha kuoa. Sasa hivi akikuacha mume wako yule ana uwezo wa kukurudia. So unajua sheria zetu za Kiislamu, ukiona mpaka uolewe tena ndio urudiane na mumeo. Kwanza hivi una uwezo wa kurudiana naye.
Yaani shoga yangu, katika masuala uliongea muhimu leo. Yaani ndugu yangu wewe unaga mambo ya kona kona. Yaani wewe unanyoka hivi. Yaani wewe kwenye sekta zote upo ndugu yangu. Yaani nakukubali. Yaani kwenye sekta ya umbea saruti.
Na digrii yako ipo kwenye kabati langu. Ukitaka nikupe muda wote. Kwa hiyo sekta tena ushauri huu, maushauri ya kijinga jinga ya ushauri. Lakini kusema kweli ushauri ule pale sio wa kijinga. Ushauri wa ukweli ndugu yangu. Yaani umenifurahisha ndugu yangu wewe, ya katika mashoga zangu wote wewe namba moja. Wewe ndo nayekupenda. Sio wakina nani hao, sio wakina nani sijui wote ana ushauri, hawana ushauri mzuri wa kunishauri mimi. Hivyo kwa maisha nikitoka hapa anaweza akanirudi.
Mtoto mimi ninachokuonea huruma mtoto. Mtoto mwenyewe yupo na yule yule, mtoto anampatia naye shida yule. Nakumbuka hivyo kupona mimba hivyo kupona hangaika. Leo hii mtoto wako mababa wanakuja kuwafanyaga watoto vibaya.
Huo ushauri wako mimi naufanyia kazi. Mtoto wenyewe huyo ni mmoja anayemtegemea na anavyomchukia hivyo, sasa kuja kuniulia mimi kama unavyosema mimi nikae nibaki mkiwa. Aka mimi nitalifanyia kazi hili swali. Sasa unatoka wapi na unaenda wapi?
Toka huko naenda zangu hapo dukani mara moja, kuna kitu naenda kufuata.
Kununua visukari, kununua viunga vya mchele.
Naenda kuna kitu nafuata mara moja. Vipi na unatoka wapi?
Yaani bora ulivyoniuliza, maana ukikosa kuniuliza nikikwambia mimi nilipotoka. Shoga yangu. Mguu unauona unatoka kwa Balu. Shoga leo Babalu, hamna siku alonifurahisha kama leo. Jamani ule mkaka jamani. Ah, ndio maana nampenda. Yaani nimeenjoy kanitoa out. Mama ninachokitaka. Sijui kitu gani sijui. Mara simu nimefanya hivi, mara hivi. Ule kaka wa watu. Yaani si kwa nini tumelumbana mpaka tumegombana, imefikia hatua tuko tofauti mpaka mimi napata ule gume gume alioshindikana na mtu baraka ndevu tukastiliwa. Jamani jamani, ndoa hizi. Habari ndio hiyo shoga yangu.
Wewe dada wewe. Hivi una akili timamu wewe?
Hivyo wewe unaniambia mimi sina akili kweli? Mtu kutoka kwa baba watoto wangu. Akili yangu nimefanya.
Umemwacha mume wako umeenda kwa Babaru. Babaru huyo nani? Babaru huyo anatamba na kuambia kukicha kukiamka watu hawaendi chooni, watu hawakoge wakatakata. Babaru, Babaru. Baba huyo huyo nani?
Mimi nipata mtoto mtu kanipa heshima yangu. Kwa nini mtu nisimheshimu? Na mheshimu shoga yangu na akiniambia muda wote na saa yote njoo mimi. Mume kitu gani? Kama anaweza sina angeniheshimisha kama alivyoniheshimisha mwenzie. Bibi wewe. Mimi hata sijali wala sina habari.
Hata kama namjua Babaru, lakini unachokifanya unakikosea sana ndugu yangu. Huyo mwalimu uliompata, hebu mwambie bwana apunguze hizo spidi zake. Akufundishe taratibu taratibu. Naona na unakuja juu kama moto wa kifuu. Naona unakuja juu dadangu, yaani unasahau ulipotoka na unasahau unapokwenda.
Tena hamna siku nilo enjoy kama leo bibi. Una amri yako. Kwa kunywa mito ni shota wa kuenjoy. Na baba Lungu.
Dada bure wewe. Tena bure kabisa. Jamani. Kwa kabisa Babaru, Babaru, Babaru. Babaru huyu amekupa nini ndugu yangu? Unajiongopea bure. Ai! Kwa wanawake walimu wetu kipofu. Ngoja limkute.
Nimeenjoy. Ndo nimefika hapa sasa hivi. Kwa nashukuru nimefika salama. Na baadaye. Nawe pia. Sasa hizi
Safi. Umetoka?
Nimetoka kwa barua, alinipigia simu niende. Kwa ndo nimetoka huko ndo nimerudi sasa hivi.
Mbona hukunipa taarifa?
Mume wangu wewe uliondoka. Kwa hiyo nikaona nisikusumbue. Ni kwa sababu kajua kwa sababu naenda na ninarudi hapa tutaonana tu hapa. Basi nikaona tu bora tu niende. Nimerudi kwani kwa tatizo gani tena?
Pumbavu wewe. Wana akili wewe? Hii simu nimkununulia nini? Kwa nini ukinipiga simu mara mimi naenda kwa Babalu? Lakini umeenda kimya kimya. Mimi najua mlichofanya nini kule. Labda mmelumbuana kule. Mmepiga na vilungu vya kubonyeza, mimi nitajuaje?
Jamani, mbona hujanielewa na kwao sio muelewa? Nimekwambiaje? Nimeona sioni sababu ya kukusumbua kwa sababu upo kazini kwako. Nikupigie simu tena tusumbuane ya nini? Na kati wewe unarudi nyumbani kwako na mimi narudi. Hivyo tu tufanye tu yameisha, tusiweze kupiga zaa kelele tu tukawapa watu tu faida, sio kweli.
Wewe ile buzi lako la zamani unasema umeenda kukaa naye tu. Una akili kabisa unasema eti nimeenda kukaa naye. Umeenda kukaa naye kule.
Yaani wewe kinachokusumbua wewe ni wivu, sio kitu kingine.
Mimi sijalumbwana naye wala sijafanya kitu chochote cha aina yoyote. Kaniita kwa sababu masuala ya mtoto kipindi hiki cha sikukuu hichi, tupange mtoto anafanya nini, mtoto anakula nini. Sasa wewe kuna vitu vingine sasa unahesabu vitu si tumetoka kufanya hivyo vitu sisi hata hatuna havipo na hatuna hata mpango navyo. Wewe tu pressure yako na maumivu yako, yaani ushaanza, yani kumesha kuchea.
Mipango ya nini wewe? Alafu usije kunipanda kichwani. Wewe mipango ya nini? Hapo unakosa nini wewe? Mbona mimi kila kitu nakupatia? Mtoto wako na kila mbona kila unasiku unaniomba kila siku unaniomba. Ha?
Wewe naye ushaanza wivu wako. Nimekwambia mimi nakwambia barua nimerudi usinichanganye, mimi ndo naondoka naye. Yaani unapenda
Sasa nakwambia hivi, ndio umechoka kukaa hapa. Na kama umechoka kukaa hapa utaondoka wewe mwenyewe. Mimi nimechoka. Nafanya hivi yote kwa sababu mimi nakupenda. Nilikuwa sikupenda mimi sikukufuatilia fuatilia.
yaani mimi ndo nishakwambia utajua mwenyewe ni kumikucha tu, yani kelele kelele tu ndo nishasema. Tena usinivuruge bwana, utajua mwenyewe mimi ndo nishaenda na nisharudi. Ndio hivyo.
Lakini kwa matendo yako unayoyafanya sio mazuri kabisa ndugu yangu. Hata kama ningekuwa mimi nisingeweza kuvumilia kwa kitendo ambacho unachokifanya. Unaongea na yule na simu kabisa, huku umerudi, huku maelewano, huku hivyo, yani unafanya mambo vice versa. Hata kama ningekopo mimi nisingekubali.
Jamani, mbona mimi nashindwa kuelewa? Yaani unaniuliza tena kuna haja na kama tunaona kabisa tunampigia simu kwa sababu gani? Tuna mawasiliano kwa sababu ya mtoto wetu. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Jamani, mshaanza hivyo. Mimi kuongea naye tu watu roho juu kama mnakula tambi inakuwaje?
Hivi mume wako ambao upo naye sasa hivi hawezi kumhudumia huyu mtoto?
Anamhudumia, lakini yule ni baba yake, inabidi apate haki za msingi za baba yake.
Sawa, ni baba yake, lakini kuna haja gani ya kumpigia simu wakati baba mtoto mume wako yuko ndani, mtoto anakusaidia kulea, si kwa usiku, sio kwa mchana, si kwa chochote, anakusaidia. Kuna haja gani ya kumpigia simu mtu ambaye hana msaada wowote kwako, hata kama baba mtoto wako?
Ndio kaka yake anajitoa sana, anamlea mwanangu, lakini pia na huyo mtoto baba yake yupo hai, ana mikono yake miwili, ana miguu yake miwili na anafanya kazi zake. Kwa nini asimhudumie mwanawe? Mimi nampigia simu kwa sababu tu awasiliane na mwanawe, amhudumie mwanawe. Ni kawaida tu, mbona hakuna jambo zito sana hapo la kukaa kulisemea semea au kunisimanga simanga muda wote kuniambia oh simu simu, kawaida tu ndugu yangu.
Nikwambie kitu ndugu yangu, huo mchezo unaofanya huo mchezo sio mzuri. Kumbuka yule mwanaume wa watu unaokaa naye, muonee huruma kaka watu. Amekufanyia kosa gani? Mbona hana matatizo yoyote? Unamfanyia vitendo vya ajabu tu. Huko ulipotoka, si ndio ulipotoka huko? Sasa kilichokufanya kitu gani tena unapiga simu, unafanyaje, unafanyaje? Kitu gani kilichokufanya tena umpigie simu? Na wakati ulipotoka ulikasema yule ni mbaya. Lea mtoto wako. Mtu ushapata msaada wa kukusaidia na kulelea mtoto wako, basi lea mtoto wako. Haina haja ya kumpigia simu mara zote. Asubuhi umeamka, wewe ndio moyo wake. Kila kitu, yani kila kitu kakushikilia wewe, sio ustaarabu.
Maana najua na wewe una wivu kama hiyo shemeji yako. Yaani ile ni wivu tu ambayo inayemsumbua yeye. Na yeye pia ushaanza kunionea wivu mimi rafiki yako, mimi kuongea na baba watoto wangu, wewe ushaanza kuona wivu.
Mimi sio kama nakutilia wivu, mimi nakupenda. Yaani ninachokwambia ukweli hapa nakupenda. Na ndio napenda ndoa yako, ndio maana naitetea. Lakini ingekuwa sipendi ndoa yako nisingekutetea. Nakutetea, kaa na mume wako wakati mnaelewana, anakusaidia kulea mtoto ambaye sio wa kwake, pia amejitolea kaka watu. Sasa inakuwa vipi? Tena ana upendo tu na mtoto wako. Hebu acha hayo mambo bwana.
Mimi kwa kweli mimi nimekuelewa na nimekusikia vizuri. Nitajitahidi kuachana na hilo jambo, lakini sidhani kama nitaweza, maana siwezi kabisa kukaa bwana ule kukosa kuwasiliana naye hata siku moja. Hapana, roho yangu mimi haiko sawa ili vipi. Kwa hiyo yani kwa unavyosema nitajitahidi kama nitaweza.
Na muda mwingine msubiri akupigie mwenye, kama mtoto haumwi, msubiri yeye mwenyewe atakutafuta. Lakini kama ataumwa ndio utamtafuta, utampigia simu, bwana mtoto anaumwa, unampa tu taarifa kwa heshima. Unajua baba mtoto wako, mume wako uko naye sasa hivi hawezi kukosa kumhudumia mtoto.
Anamhudumia na mimi siwezi, najikuta kuna muda siwezi kabisa, kwa yaani moyo huo wa kukosa kumpigia simu kujikaza, hata siwezi. Kwa mimi ila nitaacha kama unavyotaka, basi maisha yaende.
Haya bwana.
Habari ndio hiyo. Na wewe
Mimi sina namna tena, kwa jinsi nilivyokuambia ndio hivyo ndugu yangu.
hapo nimekuelewa.
Beti, mimi nimekusimamisha hapa.
Samahani nimekuharibia programu zako, maana ulikuwa na shughuli zako, lakini nataka nikuelekeze kitu kimoja. Kwa sababu siku nyingi sana tunaongea mimi na wewe ili kuhusu yule rafiki yako apendeki atulie akae sawa. Lakini mbona sasa baada ya kukaa sawa yeye mambo yote yanaanza tena, yaani kama mwanzo kabisa. Mimi inaniuma. Kwa nini ananifanyia hivyo rafiki yako?
Kiukweli shemeji, mimi naongea naye sana. Apendeki nilikuwa mtu wa kukaa naye chini mara nyingi sana naongea naye. Na kila siku namsisitiza jambo hilo hilo, lakini kila kukaa naye anakuambia babaru babaru. Kila siku namwambia babaru huyo ni nani katika maisha yako? Babaru angekuwa na thamani na wewe ungekaa naye mpaka leo, lakini mbona kakuacha na mtoto?
Shemeji, ni kweli sana. Yaani ni kweli kabisa anachokifanya sicho kizuri kabisa. Sasa mtu anakaa na mimi lakini anachukua simu anampigia Baba Lu. Halo. Mtoto wa jambo. Hivyo kabisa mwanamume anakaa na mwanamume wake anaongea hivi. Upumbavu kama utopolo.
Hata mimi namshangaa. Soma la moja, soma la mbili, nishawahi kumfumba tatizo hilo. Mtu anaongea na simu kama ajisahau kabisa kama kaolewa, kama ana mume. Lakini mimi nashangaa ili kuwaje kwa babaru alitoka akafika kwako. Mara mmeachana huku karudi huku, yani amekuwa mtu wa kubadilika badilika tu. Na ukimwambia anakwambia huduma hapati.
Yaani huwezi kuamini. Yaani leo ametoka ameenda kwa Balu kuonana naye hata kunipigia simu. Nikamwambia mbona simu nimekununulia hii ya nini? Mbona unashindwa kunitaarifu? Kwa sababu wewe una kazi zako ndio maana sija kutaarifu. Kweli ndio inavyokuwa hivi. Mimi nitajuaje kule amefanya viungo vya kubonyeza, ampiga na viungo vya kubonyeza kule? Mimi nitajuaje?
Sasa shemeji, na wewe upole umezidi sana. Hem, fanya maamuzi basi. Angalau hata siku moja uonyeshe wanaume wako, mnyang'anye hata simu basi. Lakini umetulia tu, una apendeki mke wangu, apendeki naye ndo anazidi. Kweli atakuwa apendeki kweli. Wewe mnyang'anye hata simu basi. Asipate mawasiliano na wewe babaru wake.
Sasa hapa kwenye simu inawezekana. Lakini mimi nikimnyang'anya simu itakuwa sio vizuri. Mimi nilimpa mipaka kwamba bwana chukua simu lakini fanya ufanyavyo usije ukavuka mipaka. Lakini mipaka yote imevurugika kabisa, imevurugika vuru vuru kaivuruga. Anafanya anachotaka yeye kweli? Anashindwa kunisikiliza mimi mume wake. Kwa nini kakubali mimi nimuoe? Lakini asione upole wangu mimi ndio akatumia kunichapa, akitumia fimbo ya kunichapa. Sasa nasema hivi, mimi namwacha. Kila mtu awe na maisha yake.
Hapo kwenye swala la kuachana mimi naomba usinishirikishe. Mimi naogopa sana watu wakiachana. Tena kwenye swala la talaka unishirikishe mimi nibebe mzigo wa dhambi sihitaji. Mimi nakuomba tu mwenyewe kakae naye chini, mke wako ongea naye, anaweza kukuelewa. Lakini ukinishirikisha kwenye swala la talaka mimi hapo tutakosana. Mimi sihitaji kabisa, naogopa dhambi.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitalifanyia kazi. Haya shemeji.
Haya.
Ndo kama hivyo shoga yangu. Yaani mwanaume nampigia simu, simu yangu mimi apokei. Ajui mwanawe anaishi vipi. Ajui mwanawe na mwanawe kama anavyomjua anapenda kula muda wote. Yaani hapa sielewi. Na hajanizoesha hivyo, hatujazoeshana hivyo, lazima tuwasiliane, tuongee kwenye simu muda wote. Lakini nakutaka badilika, simu zangu apokea, ni sijui tatizo nini, sijui shida ni nini ndugu yangu.
Unajua nikwambie kitu dadangu. Kitu ukiwa nacho ndani wala huwezi kujua umuhimu wake. Lakini kishatoka ndo unajua umuhimu wake. Sasa hivi ndugu yangu ushafeli. Umuhimu wa ule mtu unaujua. Wakati mwanzo upo naye ndani ulikuwa hujui umuhimu wake. Unaona sasa kinachotokea. Ushapata hasara. Utaweza huduma za mtoto peke yako? Mtu unampigia simu hakupokelei. Kinachofuata ni nini?
Mbona mimi sijafanya kitu chochote kibaya, tunaongea tu vizuri, tuko tunaongea tu vizuri, kama mwenyewe ulivyokuwa unaonaga tunavyoongea mimi na wewe baba watoto wangu. Tunaongea vizuri, lakini mimi unaniambia matendo yapi ambayo nilomfanyia mimi, au kuna kosa gani kubwa ambalo nilomfanyia mimi mpaka anashindwa kupokea simu zangu? Alafu aja mimi na mtoto wake hapa anahitaji matumizi, anahitaji kila kitu, mtoto akiona kitu chochote dukani nakitaka. Sasa mimi hiyo hela naitolea wapi saa hizi?
Ndio wewe sasa unahukumiwa. Hukumu yako wewe inaenda hadi kwa mtoto. Sasa hapo la msingi umtafute. Umtafute, umuombe radhi kama umemkosea, kama vipi? Yaishe, mtoto akusaidie ule na wewe mulee pamoja. Sasa hivi utalea mtoto peke yako utaweza?
Yaani nisikize nikwambia hapo, kwa siku ambayo unaongea vitu vya maana, hichi kipengele hichi ndio umekiongea vizuri. Yaani hapa la msingi tu tutafute tujue kama twende nyumbani kwake, kama twende wapi.
Tutajua hapo hapo. Lakini kiukweli mimi ya maisha siwezi kabisa kukaa na yaani peke yangu, mtoto peke yangu mimi siwezi. Na sasa hivi hali ngumu. Kila mtu na mwanawe sasa hivi, kila mtu na mtoto wake. Kwa hiyo la msingi hapa tu tufanye jinsi ya kufanya, tujue tunafanyaje, kama tumtafutie wapi, kama tuende huko kwao, kama tuende wapi, ili mradi tutujue huyu mtu mzima unafanya makusudi, ndo kama ndo hivyo au matendo kama unayosema.
Ndo mtu anakimbia kwa ajili ya matendo yako unamfanyia, muda mwingine nao unakuwa ueleweki. Mtu atakimbia anachoka.
Kwa mimi tena sieleweki, nimekuwa
Unakuwa ueleweki muda mwingine, na muda mwingine pengine anachoka, ndio maana mtu anaamua tu aende zake.
kwa muda mwingine kwa kichwa chini miguu juu.
Tena.
Unajua vitu vingine usichekeshe.
Nakuchekeshaje sasa kwa mfano?
Au ndo vitu vitakuwa vinapita.
Pendeki. Mbona uko hivyo? Eh? Mbona umenuna sana, sijaelewa tatizo nini? Hebu nielekeze tatizo nini?
Si Baluu naye.
Baba huyo?
Ndiyo Baluu. Baluu nampigia simu tangu asubuhi apokee simu yangu. Alafu ajue maendeleo ya mtoto anakuaje hapa. Unafikiri atakosa kunichanganya na nimechanganyikiwa kama nini? Ajui mtoto anakula nini, ajui mtoto anafanya nini, yani simu apokee, yani sielewi hapa.
Hivi apendeki. Unataka mimi niongeaje? Unataka mimi nisemaje? Kwa hiyo mtoto wako huyu kumlea kote huku unaona mimi sina thamani, sio? Mimi hapa nakosa. Mbona mimi kila kitu nampatia mtoto wako? Kwa nini mimi mwanangu? Mpaka umpigie baba huyu? Ina maana mimi siwezi kutosha kumsaidia? Kwa nini unikosea heshima? Kwa nini unataka kuvuka mipaka? Unataka tuongee swala moja tu kwa nini? Unataka mimi niongeaje?
Hata kama huyu ni mtoto wake, lazima apokee simu zetu kwa wakati. Lazima sisi atujulie hali mtoto anaendeleaje. Hasa unakosa hivi kukosa wewe, sisi atupigie simu atajua sisi tunaendeleaje hapa nyumbani. Ndio anakula, lakini na yeye ni baba yake, lazima kwanza huduma za baba yake zipatikanike kwa wakati.
Unasemaje wewe? Mpumbavu mkubwa wewe. Wewe unachukua mimi simple simple sana. Unachukua mimi simple simple. Unaona kwa sababu ukimya wangu huu, unatumia udhaifu huo. Mimi sio mdhaifu nikwambie. Mimi naniuma sana, usivuke mipaka.
Sisi. Balo. Ah, ulikuwa kwenye kikao. Yaani tunakutafuta mtoto kwa atakuongea na wewe. Nataka niongee na wewe, nakupigia simu upokei. Ulikuwa kwenye kikao? Na mimi ndio maana nashangaa mbona yani huwa apokei simu, mtoto kashikilia baba, baba uko unanipa pressure na mtoto naye unampa pressure, tukasema labda una matatizo gani? Sasa tunashukuru tu wazima, ila hapa yeye katoka kaenda kucheza huko, akirudi baadaye nitakupigia simu utaongea naye. Nawe pia. Sawa, nashukuru. Maana pressure itashuka. Sasa nakupigia simu upokei, mtoto ndo anaangalia ndo mpaka analia baba baba. Mimi tena nitakosa kuwa na pressure jamani. Pressure lazima. Basi sawa. Sawa. Na.
Yaani ina maana chokochoko zote kwa sababu ya baba Lu. Yaani kununa kote huko, eh? Kwa sababu baba Lu kuongea naye sasa umefurahi, sio? Alafu wewe unanichukuliaje?
Kumbuka mimi naye na nyongo. Mimi naye naumia. Kila kitu mimi nakupatia wewe na mwanao.
Usiniuzi unajua. Tena usinivuruge kabisa. Usiniharibie siku, mimi naona unanichanganya tu saa hizi hapa.
Apendeki.
Au hata cha maana cha kuongea na mimi nipishage mimi.
Apendeki. Yaani kunijibu mimi hivyo? Sasa hapa nimeoa au nimeolewa? Mimi ina maana nakuwa mtumwa wa mapenzi. Hali inazidi kuwa mbaya. Kila siku babalu, babalu. Sasa mimi nimechoka. Maisha nimeshachoka, naomba uondoke.
Mimi tunaondoka.
Ndio tokeni.
Tunaondoka.
Ndio. Kwa vipi wewe? Kila siku kila siku babalu, babalu, babalu.
Babu we, usinitishe.
Aya, ondoka, unasubiria nini sasa?
Babu, sikia nikwambie, usitutishe wala na usitufukuze. Nimekuwa kwa macho kama tuna shida sana. Tunaondoka zetu, kana maisha yako.
Sasa unasubiria nini mpaka sasa hivi uondoke?
Tunaondoka yo babu, wewe na shida hiyo, shida nini?
Mtu angalau na mabegi yako mawili, ondoka na mabegi yako. Ndio nenda. Sasa unavyozidi kusimama hivi uko na huruma.
Ndio tunaondoka. Kwani kitu gani? Hatuendi kuteseka wala tutaishi vizuri tu.
Mwanamke gani wewe? Hutaki kufadhilika na kustiri, lakini hutaki kustirika. Wenzako wanaitafuta nafasi kama hii. Wanataka kukaa kwa mwanaume, lakini unapata nafasi unaichezea. Haya, sasa umepata nini? Nimekutimua. Na sihitaji uje kuniomba msamaha. Sihitaji msamaha wako.
Ndio nakwambia, ndo naondoka, usinitishe na usinibabaishe. Hatujaua kwetu. Lo. Sio kweli.
Nenda huko, ulishafukuzwa huko. Uone hata aibu, muone kwanza. Kila siku babalu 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 ndo nani hapa?
Ah, apendeki. Mambo vipi?
Fresh.
Mambo. Ujambo?
Mwamkie baba.
Marhaba, mzima. Ehe, niambie, mbona na mabegi?
Baru, tumekuja kwako hapa. Tumeamua tuje kuishi pamoja mimi na wewe ili mradi tulee mtoto wetu.
Uona matatizo au? Sasa wewe hujui kama mimi nimeoa? Eh? Umekuja tuishi pamoja. Tunaishi vipi pamoja hali ya kuwa mimi naishi na mke wangu hapa?
Mimi mume wangu amenifukuza kwa sababu mimi naongea na wewe muda wote. Kwa hiyo nimeona tu sina sababu ya kuja hapa nyumbani kwako. Tuishi wote, tulee mtoto mimi na wewe. Mtoto bado mdogo anahitaji malezi ya baba na mama. Kwa hiyo mimi nataka tuishi wote mimi na wewe.
Maswala ya kuniambia kwamba mume wako kakufukuza kwa sababu yangu, huo ni uongo. Mara kibao mimi nilikuwa nakwambia habari za kupigana pigana simu hizi mimi sizitaki, zitaleta matatizo. We asubuhi unapiga simu, usiku unapiga simu, mchana unapiga simu, kila wakati unapiga simu. Eh?
Mimi najua Balu kama mimi nilikuwa nakosea, lakini ndio ishakuwa hivyo. Mimi sina budi, siwezi nikazunguka juani nikahangaika na mtoto wakati babake wewe upo. Nahitaji tu tuishi wote. Kama huyo mkeo utamtoa utaniweka mimi, mimi ndo mama watoto wako, mimi ndo lozana mimi. Kwa mimi siwezi kumzua na mtoto kwa kweli.
Yaani usifikiri nimesahau. Wewe ndo wa kwanza kukuoa na ukadai taraka tatu tena kwa mbwembwe, kwa jeuri juu. Cha kukusaidia nitakupangia chumba uishi na mwanangu. Na vyote nilipokuwa navifanya ni kwa ajili ya mwanangu, nilikuwa sifanyi kwa ajili yako.
Sasa Balu, ukisema hivyo unakuwa unakosea, unapanga chumba ili mwanao asipate tabu taka. Mimi nimekwambia tunahitaji tuishi wote, mtoto anahitaji malezi ya baba naye. Na ndio maana nimekuja hapa, ndio mume wangu kanifukuza, na yeye ndio pia una mke wako. Kwani mke wako umezaa naye? Kwa hiyo unamthamini mtu ambaye hata hajazaa na wewe. Unamwacha mwanao anahangaika barabarani, anahangaika juani, na wakati wewe upo kweli. Lakini
Mimi sijakataa. Ila ninachojaribu mimi kuangalia ni kwamba leo hii wewe angalia. Ulikuwa kwangu ukadai taraka, ukafanya vitimbu ukaondoka. Umeenda kule umemdharau kijana watu, umeleta dharau kibao. Eh? Unataka mimi niachane mke wangu kwa sababu yako? Ah, hilo swala haliwezekani. Alafu kingine, naomba tu uondoke. Kwa sababu mara ya mwisho unakumbuka kulitokea ugomvi mkubwa sana wewe na mke wangu na mkatukanana. Sasa ametoka kidogo tu ameenda sokoni. Akirudi hapo utanisababishia matatizo. Naomba uondoke, apendeki. Sitaki. Jeuri yako wewe unafikiri mimi nimesahau? Nenda bwana.
mume wangu mimi anitaki, nitaenda wapi na huyu mtoto?
Nitakupangia chumba, wewe nenda tu.
Chumba.
Wewe yani wewe tabia zako kama jina lako, hapendeki na upendeki kweli. Wewe unampigia mwanaume mwingine simu saa 8 za usiku wakati umelala na mumeo. Hivyo afikiri ningekwambia ningekubali? Hakuna mwanaume fala kila siku. Badilika wewe.
Yaani nahisi ungechelewa ningekuja mimi kwako na habari ambayo ni faraja ya moyo wangu, habari inayosuza moyo wangu, habari inayonipa amani, habari yani na habari yani in short na breaking news, na habari yenye faraja ya moyo wangu.
Habari gani udugu?
Kumbe yule mwanamke aliolewa,
Eh?
alikuwa mke wa mtu,
Hey! Yule mwanamke usumbufu wote ule kumsumbua mume wako, alikuwa na mume wake? Alikuwa yupo kwenye ndoa?
alikuwa mke wa mtu shoga yangu. Hivi ninavyokuambia, mume kamuacha, kaja hadi kwa mume wangu mimi na vilago vyake anataka kuishi na mume wangu. Hivyo ninavyokuambia mume wangu kamtoa dima, kampangia huko.
Mwanamke amekosa haya, hata mshipa aibu usoni kwake umemng'oka. Katika huko nyumbani kwake aje tena kwa mume wako wewe, ili iweje?
Yule kama kwa tabia yake ile, wangu mimi kamshindwa, huyo wa huko aliyekuwa naye kamshindwa, hatoishi na mwanaume mwingine yoyote kama akiendelea na tabia yake ile.
Kabisa kabisa, atakuwa landalanda tu mtaa. Yaani mwanaume mwanamke mwenzako ukatake kuishi ili wewe uende wapi udugu wangu?
Kisingizio si mtoto, kaja na mtoto, mtoto mdogo aje kulea mtoto.
Ana rana
Ukamwambia je, hamna shida, huduma ya mtoto nitatoa, lakini sio wewe kukaa hapa. Mimi nitakuwapangieni na nitapanga kwa sababu wewe uko na nani?
na mtoto.
Na mwanangu. Kwa hiyo shogangu kapangiwa huko. Yaani nilikuwa muda wote yule mama alikuwa ananiweka roho juu.
Aibu imemshuka yule mwanamke na alivyo na weupe kama papai changa lisiokuwa na rutuba. Eh? Yaani mimi ningekuwa ni wewe udugu, ninaingia ndani ningekuwa yani bahati yake alikuwa haupo udugu. Maana mimi asili zako nazijua. Unachemsha maji yako unakuja unamwagia kwenye sura yake, ile anajiona yeye sister du, yeye mwanamke. Na ndugu yangu, wanawake wabuza sio wa kuoa wala sio wa kuzaa nao. Angalau usumbufu anaompa sasa mume wako.
Shoga yangu muda huo mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka zangu nimeenda kumsalimia wifi yangu. Unajua wifi yangu anajisikia sikia vibaya sasa hivi.
Ndio, ndio.
Nimetoka nimeenda kwa wifi yangu. Narudi ndo mume wangu ananiambia, bwana yule shetani mguu mmoja kaja.
Ah. Lakini udugu wangu, ili jambo la kupangiwa chumba liangalie kwa jicho la pili. Mume wako asiye akawa anaenda huko napeleka hela za matumizi, kesho na kesho kutwa ukaletwa mtoto wa tatu wa pili.
Sikia nikwambie shoga yangu. Mpaka kufikia hatua kapangiwa. Na muamini mume wangu 100%. Yaani mume wangu angekuwa wa kurudi kwa yule mwanamke kabla hajatoka hata kwa mume wake, mume wangu angekuwa sharudi. Yaani sasa hivi ninakunywa maji yananishuka, ninakula tambi na ning'iniza. Na hata kama akitoka mimi tayari mke wake wa ndoa. Hataenda huko, atakaa dakika mbili, lisaa lake limoja, atarudi, ataoga, atapanda kitandani.
Hey!
Hey.
Sitaki unidanganye ndugu wangu. Uchelewi kwenda huko kwenu.
Kuna amani. Lile shetani limefungiwa kuzimu.
Kweli kabisa. Hiyo mshukuru Mungu, endelea na mume wako, na wewe ndugu wangu jitahidi, mpatie mtoto.
Shoga yangu nimekuja. Kama unavyoona hapa na mwanangu na mabegi haya. Nimekuja kwako shoga yangu. Mume wangu mimi kanifukuza. Na nimetoka kwa mume wangu nimeenda kwa Baru pia naye kanifukuza. Kwa hiyo unavyoona mimi tangu asubuhi nahangaika na huyu mtoto na mabegi haya, sina pa kukaa, sina pa kujihifadhi. Kwa hiyo nimekuja rafiki yangu, naomba unisaidie angalau hifadhi kwa siku mbili tatu tu, afu mambo yangu kisha kuwa sawa, nitaondoka zangu.
Yale yale nilisema mimi. Nilikwambia mara nyingi sana. Nimekaa na wewe chini, nimeongea na wewe. Bwana, huo mchezo sio mzuri, ulikuwa unanidharau, umenikana, hukusikiliza jambo langu hata moja nilokuambia. Umeona kilichokukuta? Unakuja kuomba hifadhi kwangu. Mimi na mtu wangu, alafu nipanga chumba chenye kimoja, nitakuweka wapi? Nitakuweka wapi unavyofikiria wewe? Eh?
Najua rafiki yangu nisitiri kwa siku mbili tatu hivi naondoka. Mimi saizi yani sina pa kuanzia. Yaani saizi nikitoka hapa sina pa kulala na mwanangu sina, yaani sina sehemu yoyote ambayo ya kwenda. Kwa hiyo nistiri mimi siku mbili tatu tu, kama wewe shemeji mwambie na ndugu yangu kaja mgeni. Nisaidie ndugu yangu.
Hayo mwenyewe, hayo ndio ulikuwa unayatafuta na ndio ulikuwa unayataka. Kumbuka, mwanaume ukizaa naye ukiachana naye anamwangalia mtoto wake tu, hawezi kukuangalia wewe.
Yule baba alikuwa na mapenzi na mtoto wake, na ndio maana alikuwa anamhudumia mtoto wake tu. Mbona yeye kaenda kuoa na maisha yake na maisha yake mengine, akuhangaikia yeye kazi gani? Na wakati anakuwa anamhangaikia mtoto wake. Sisi wanawake walimu wetu vipofu. Sasa ulipo umeachezea maisha na hili jua ndo litakuwakia, nilikuwa nakwambia jua litakuwakia, ndo hili jua linakuwakia leo. Hili jua kali na mtoto kama huyu unampeleka wapi? Unaenda kukaa naye wapi? Mimi sina msaada, chumba changu kimoja kama ninavyokuambia.
Kwa kunisaidia utaki pia.
Sio kama sitaki. Natamani sana nikusaidie rafiki yangu, lakini ni uwezo wangu mdogo wa kukusaidia wewe, sina pa kukuweka na mtoto wako. Fanya tu muende, jua kali saizi linanichoma. Fanyeni muende mkahangaike na nyinyi huko pa kutafuta pa kukaa au wapi. Angalia mtoto kama hivi unamwaisha na jua.
Lu mwanangu, utaenda wapi mwanangu?
Naenda kwa baba mwingine.
Sasa baba mwingine ndo katufukuza, sisi hatuna pa kwenda mwanangu. Ama kweli dunia imenifunza, ama kwa ujeuri umeniponza mimi, yaani najuta, bora hata ningesikiliza ushauri wa watu. Oh, ama kweli nimeamini jamani, mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake miwili, na ndo mimi leo nimeyaona. Jamani, mliokuwa kwenye ndoa na mliokuwa mnatarajia kuolewa, kutaka kuolewa, mjifunze kupitia mimi. Mimi Mama Lulu yamenikuta, nimejitia najua, nimejitia mjuaji, hatima yake ndo hatua iliyotokea ndo hivi. Tutaenda wapi sisi?